Na tukiendelea na taarifa zetu zinazofungamana na masuala ya elimu ni kwamba elimu katika kanda ya kaskazini mashariki imekuwa duni, huku shule katika maeneo hayo zikijisajili alama za chini sana kwenye matokeo ya kitaifa ya mtihani wa KCPE na KCSE.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdikafar Hussein, hofu ya kuvamiwa na makundi ya kigaidi imechangia pakubwa kulemaza sekta ya elimu kaskazini mashariki mwa taifa hili.
Ni katika shule hii ya msingi ya Old Dam iliyoko eneo bunge la Wajir Kusini ambapo tunakutana na mwalimu Hassan Maalim, mwalimu mkuu wa shule hii. Mwalimu huyu ni mwenye masikitiko mengi kwani miaka 7 baada ya kuanzishwa kwa shule hii hana hata ofisi na analazimika kuhudumu chini ya mti.
I personally have no office. I always work sometimes under shade, sometimes behind one of the classrooms,
Kando na hayo, wanafunzi nao wanapitia changamoto si haba. Baadhi ya wanafunzi wanalazimika kuketi sakafuni kutokana na uhaba wa dawati shuleni. Kufuatia upungufu wa madarasa, baadhi ya wanafunzi wanalazimika kutumia darasa moja huku walimu wawili wakifunza madarasa mawili tofauti kwenye chumba kimoja.
especially in the last 5 years. It was really neglected and no infrastructure was given from CDF.
Hata hivyo, wanafunzi hawa hufika hapa angalau kukata kiu ya elimu, lakini uhaba wa maji na jua kali zimesababisha baadhi ya wanafunzi kukwepa masomo ya jioni. Elimu katika maeneo ya kaskazini mashariki imekuwa ikidorora na shule hii ni mfano tu wa taswira kamili ya shule nyingi katika maeneo haya.
We would like the government to come to our aid, because you know very well when somebody doesn't, the school even doesn't have the central place to work, the office, it is really difficult. When children are congested, very congested in a temporary shelter, you will see two classrooms, two classes.
Hali hii imepelekea baadhi ya wanafunzi kusalia nyumbani kutokana na changamoto wanazozipitia. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kutoka shule ya msingi ya Diff Oldham, eneo bunge la Wajir Kusini, kaunti ya Wajir.